Adhani hupondwa, lakini kwa nini adhani zipondwe? Wazee wetu Mungu awajaze kheri. Angalia yahi, kuna watu asipoadhini hali halali, haswa hawa watu ambao kwamba akili zao wayuwayu hawa maruerue. Utamwona mtu miskini atatoka atokako aje mpaka msikitini, hamu yake hapa spika afanye nini? Ukimnyima, wallahi huyu umemnyima kheri kubwa, umemnyima jambo baya sana ya sana. Sasa wazee wetu wakawata wenye kuadhini, wenye madende, wenye mishipa, maduko, walufurako. Yani utawakuta huku kwetu wenye kuadhini wengi ni watu wanazilema zilema. Na wazee wakawawata watu wanachuoni, hawakuangalia namna ya kuadhini, namna ya kutamka adhani ni vipi. Walijua kwamba lengo watakuja akbar akbar, utajua wewe hiyo nini adhani. Adhani yahitaji nini? Basi lengo limefikia likufikia. Lakini ulete mtu na mawe Allahu akbar, vunda vunda shingo nini, ataka nini? Sent. Walitunga ikhlas. Angalia yule akbar akbar akbar, lakini mwenyewe watu wote wajua khalas, huyu amtangaza Mungu, kushajua. Wakawa mahadhi kwao si muhimu kama ile yuadhini kwa emotion. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na waadhini wawili, mmoja kipofu. Kwani alikuwa hakuna watu wa soko tena kipofu yuadhini wakati alfajiri baba amepewa time. Yani wewe kipofu gasi umpenga kuna pengine kuna yua hisi la mpiga piga mato, ile time ya alfajiri ndio wewe kipofu adhini. Subhanallah. Ibn Ummi Maktum nga Bilali alipewa adhani, akaambiwa mfundishe Bilali fa innahu anda sautun minka. Bilali sauti yake yenda mbali. Unajua kuna watu wengine hata akizungumza, ai nakwambia inua sauti, nakwambia ndio ameinua wewe. Sauti haiendi kokote. Lakini kuna watu baba akilizungumza lile sauti we. Kama juzi nimemwona mmoja kwenye channel ya Citizen akitaba ile this is CNN. Hey, ji sauti lake utasema hapa kweli kuna sauti. Sasa kuna Mungu watu wamewapa. Angalia Sayyidina Al-Abbas. Abbas sauti kenda meli 8 bwana. Sayyidina Al-Abbas bin Abdul Muttalib ami yake Mtume, sauti ikenda meli 8. Si mchezo bwana, sauti bila mikrofoni. Yani amepewa power ya sauti ya kisawa sawa. Sasa wazee wetu wa zamani walikitunga ikhlas, na ni makosa kwenda kumkosoa muadhini. Ye Bilali, mwenyewe mwajua kwamba Bilali alikuwa na kitembe? Mwajua kitembe? Kitembe ni ule mtu kumwambia sema sasa, hawezi, akupea sasa. Musa, Musa, na Isa, Isa. Bilali alikuwa na kitembe, lakini Mtume hakuangalia anaye lafdhi nzuri, ameangalia anao nia. Twendeni namna hiyo jamani, ni katika adhani. Saa nyingine mtakwenda misikitini ukamkuta mtu yuadhini ndivyo sivyo, nyamaa. Muhimu limefahamika. Swala hatutaki. Kiwa mtu hajui kuswalisha uswalisha sivyo sivyo, la. Lakini adhani lengo ni i'lamu nasi biswala, ni kujulisha tu watu. Adhani haina malengo mengine yoyote. Mimi yani udhi ni muonapo mtu aje kumkosoa muadhini, muate. Haswa ikiwa wamjua mtu mwenyewe ni maruerue. Kama mtu wa kisawa sawa, mtu mwenyewe kujielezea yake pia huielezea ndivyo sivyo.
Unatazama Anisa TV.